Wa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Taarifa tuliyoiona ya leo, Mohamed Dewji anakuambia ya kwamba mchezaji mkubwa unaleta shida na timu kubwa. Mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama. Sakata lake lilikuwa linazungumzwa sana kati yake na Simba, akitaarifa inaelezwa ya kwamba limeishia hapo, anaenda Uturuki kwenye pre-season.
Jambo jema, jambo jema, pia ni jambo la kufurahi sana kuona klabu kubwa wanakaa chini na mchezaji mkubwa wanamalizana, kwa sababu siku zote lazima tukubali katika timu kuna nyota wa timu. Kwa sasa hivi Simba Sports unataka kuizungumza katika mastaa wake lazima mtaje Clatous Chota Chama. Kikweli ni habari ambayo ilikuwa inastua, lakini mwisho wa siku watu wa Simba tulijua kwa sababu kwamba tuna uongozi makini, tuna watu ambao wako sawa sawa na wanajua umuhimu wa Chama katika timu yetu. Kimsingi wamekaa chini kama wanavyoona kwamba ripoti imetoka katika vyanzo vya Simba kuona kana kwamba Chama anakwenda kujiunga na wenzake Uturuki. Si jambo la ajabu na wala si jambo la kushangaza kwenye football, ni vitu vya kawaida sana kwenye mastaa, jinsi kipindi ambacho kama hiki star kuleta songombiko katika vilabu ni vitu vya kawaida sana.
Chama na Simba ilikuwa inaelezwa vitu vingi zaidi, kama ilikuwa inaelezwa ya kwamba huenda angepewa mkono wa kwaheri. Mashabiki pamoja na wanachama wengine pia tayari walikuwa wamesha give up, wanakuambia bora aende tu. Kubaki kwa Chama na kuongezewa mkataba mwingine, unaionaje hiyo Kisugu?
Kwanza lazima niseme ni jambo jema, nimesema pia ni jambo zuri, ni jambo la kufurahisha kwa sababu unajua unapokuwa na watu zaidi ya milioni 60, mawazo ya watu na mitizamo ya watu inakuwa hailingani. Lakini mwisho wa siku klabu ya Simba imekabidhiwa dhamana na wanachama, wakabidhi dhamana viongozi wa klabu ya Simba. Kwa hiyo wao waliopewa dhamana ndio mwisho wa siku wanakwenda kufanya maamuzi juu ya klabu. Wao ndio wanaona kwamba nani atoke, nani aingie. Na kikubwa zaidi kwa sababu football iko katika wakati tofauti sana, uko wakati wa kisasa mno. Walimu hawa viongozi mara nyingi wanafanya kazi kutokana na namna ambavyo ripoti za walimu zinavyohitaji. Na naamini kwamba katika ripoti ambayo ya mwalimu Robertinho, pia nafikiri katika Clatous Chota Chama alitamani kuendelea kuwa naye. Kwa hiyo linapotoka sangambingo kama hili, viongozi wao ndio wanajua, na ndio maana viongozi wanapambana usiku na mchana ili kuhakikisha kila mambo yanakaa sawa sawa. Kimsingi tu niwaambie wanachama wenzangu wa klabu ya Simba pamoja na mashabiki, Chama ni mchezaji wetu na ataendelea kuwa mchezaji wetu kwa mujibu wa klabu ya Simba. Kikubwa ni kumpa support. Kwa hiyo hizi ghadhabu za watu kuzungumza tunahitaji aondoke ni vitu vya kawaida kwenye football.
Nadhani ni sahihi kubakia kwa sasa hivi.
Kwa mtazamo wa viongozi, kwa sababu wameamua ni sahihi. Siwezi kusema sahihi kwa sababu viongozi wamefanyaje? Wameamua. Na sisi mashabiki, wapenzi na wanachama, kazi yetu kubwa ni kuwaunga mkono viongozi, kwa sababu moja ya kuwapa dhamana viongozi wa Simba, maana yake tumewaamini katika maamuzi yote ambayo watakayotoa. Kazi yetu sisi kwenda kuwaunga mkono. Hongera sana wana viongozi wa Simba, hongera sana sio wa Simba, fanya kazi kubwa, umefanya kazi nzuri kuona kana kwamba tunaendelea kubaki na wachezaji wetu huku tukimaintain standard yetu ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya vizuri zaidi katika mashindano ya kimataifa.
Inaelezwa ya kwamba uongozi wa Simba kama unamnyenyekea zaidi Clatous. Robertinho kocha, yeye inaelezwa ya kwamba hafurahii uwepo wa Chama na haoni nafasi ya Chama pale Simba, lakini uongozi pamoja na baadhi ya mashabiki kama wanamkumbatia Chama, lakini muda wake ndani ya Simba unaonekana kabisa umekwisha.
Sidhani mwandishi kama unachozungumza ni kitu sahihi sana, kwa sababu niliposema kocha Robertinho hamtaki, mimi siwezi kujibia hilo kwa sababu sijawahi kuliona sehemu yote ambapo Robertinho anasema mimi simtaki Clatous Chota Chama. Na hii moja, kwa nini nasema hivyo? Clatous Chota Chama na Robertinho ndani ya ligi hii wamekutana, Robertinho akiwa mwalimu, Chama akiwa mchezaji, si ndio? Lakini alikuwa anampa nafasi. Vipi leo unasema bwana mwandishi kwamba kocha wa Simba hamtaki Clatous Chota Chama, aliyakuwa wakati Chama yuko naye kwenye timu ndio ambaye kwenye first 11 alikuwa anafanyaje? Anampanga. Kwa hiyo kujibia kusema kwamba mwalimu wa Simba hamtaki Clatous Chota Chama, kwangu mimi siwezi kusema lina ukweli, kwa sababu Clatous Chota Chama tumemuona na Robertinho alikuwepo, na Robertinho ndio alikuwa anampa nafasi ya kucheza. Kwa hiyo kama mwalimu alikuwa anampa nafasi ya kucheza, wapi tunasema kwamba Robertinho alikuwa hamtaki mwalimu? Nafikiri si taarifa ambazo ziko sawa sawa.
Anajisikia
Ndio mchezaji alivyo. Star yote siku zote lazima alinge. Tunawaona kina David Beckham, kina nani huko, tunawaona kina Cristiano Ronaldo, tunaona kina Messi. Star lazima ni tofauti na watu wengine. Lazima tukubali na lazima tukiri. Kwa sasa ndani ya Simba unapozungumzia Chama, nazungumzia star wa timu.
Umeona tajiri Mohamed Dewji, mwekezaji na rais wa heshima wa Simba, alichokiandika kwamba mchezaji mkubwa analeta shida. Kweli Chama analetea shida viongozi? Nimekuuliza hapo umekwepa, lakini Mohamed Dewji tajiri mwenyewe amesema ya kwamba ni mchezaji mkubwa analeta shida.
Kuwa makini sana na tafsiri katika maisha. Unajua mtu alipoandika, cha kwanza kuangalia mtu anatafsiri vipi kwa namna ambavyo yeye muono wake alivyo. Yeye nafikiri alikuwa analeta taarifa kwamba mchezaji mkubwa analeta taharuki kwenye timu kubwa, lakini kwa sababu ni mchezaji mkubwa na jambo limemalizwa kikubwa, si ndio? Kwa hiyo mimi nafikiri Mo alikuwa na ujumbe mzuri, alikuwa na ujumbe sana. Na ukitaka kujua na maana nzuri, Mo ana tweet ile posti yake ndani ya dakika moja klabu ya Simba wanasema Simba Sports imemalizana na mchezaji wake Clatous Chota Chama na tayari safari kuelekea wapi? Uturuki. Maana yake kuna kitu alikuwa anamaanisha rais wa heshima wa Simba Mohamed Dewji maarufu Mo.
Kisugu, usajili wote wa Simba ambao tumeuona mpaka sasa hivi, tumeona wakina Ngoma tayari wapo Simba, na usajili huu ambao wameufanya safari hii, kuna kitu gani unakiona kuelekea msimu mpya?
Nasema kwa takriban miaka 20 iliyopita Simba haijawahi kufanya usajili uliokuwa bora kama huu. Ni usajili bora, ni usajili ambao umeleta tija sana na ni usajili ambao naamini tunakwenda kutengeneza kitu kikubwa sana katika klabu bingwa barani Afrika. Tumekuwa na mashindano mengi sana. Tunakwenda kucheza NBC, tunakwenda kucheza Azam Federation Cup, tunakwenda kucheza Ngao ya Jamii, tunakwenda kucheza klabu bingwa. Maana yake unapokwenda kucheza katika mashindano kama haya lazima uwe na kikosi bora. Viongozi wa Simba wamekaa chini, wamefanya usajili. Naamini kila mwana Simba ameridhika na usajili huo. Naamini kila mwana Simba ana imani kuiona Simba mwakani inakwenda kukusanya mataji, kwa sababu tulichozoea wana Simba ni kuhakikisha kwamba tunakusanya mataji. Tukiri miaka miwili ilikuwa machungu sana, hakuna namna, lakini this is football. Tumefika mahala lazima tukubaliane na hali halisi iliyopita. Waswahili wanasema iliyopita si ndwele, tugange yajayo. Kwa hiyo unapouliza swala la usajili, kwetu ni usajili umekuwa bora sana. Si Tanzania tu, ni usajili umekuwa bora kwenye bara la Afrika. Kwa sababu gani? Tumekwenda kusajili wachezaji wenye quality kubwa. Tumekwenda kusajili wachezaji ambao tunaamini tutakwenda kupambana vilivyo katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Na imani yangu kubwa, mimi kama mimi, na imani yangu kubwa kwamba mwakani Simba tunakwenda kwa mabingwa klabu bingwa barani Afrika. Kama tulikosa kwenda kucheza nusu fainali mara mbili, tuliamini kwamba quality ya wachezaji ile tuliyokuwa nayo ilikuwa inahitajika kuongezwa nguvu kidogo ili kuhakikisha tunatoka robo fainali tunakwenda nusu na tunakwenda fainali na tunakwenda kuchukua ubingwa. Naamini quality iliyokuwepo Simba Sports, wana Simba wasio na wasiwasi, watembee kifua mbele, mwakani Simba inakwenda kufanya makubwa katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Watani wanakuambia bado tumezoea mbwembwe za usajili, kipindi kama hichi ndio kipindi chenu nyie, lakini msimu unapoanza watu hoi.
Wao tu maneno yao. Na ukitaka kujua maneno yao nenda kaangalia renki za FIFA, zile renki za CAF. Wenye dhamana katika mpira barani Afrika. Sisi ni wasaba kwa ubora katika bara la Afrika. Kwa hiyo wanaposema mbwembwe za kwetu sisi kwenye usajili hakuna jambo la maana, maana yake waulize vizuri. Kama sisi tunasajili, usajili wetu hauna maana. Kama usajili wetu unakuwa mbwembwe, vipi tunakuwa wasaba kwa ubora barani Afrika? Tumechaguliwa kwa sababu rangi zetu nyekundu? Tumechaguliwa kwa sababu rangi zetu nyeupe? Hapana, tumechaguliwa kwa sababu tuna performance nzuri kwenye klabu bingwa barani Afrika. Performance nzuri inasababishwa nini? Moja, kuwa na usajili bora. Sasa wao wakiendelea kutubeza, waendelee kutubeza, lakini uhalisia wenye mpira wao wanaujua na watu wa Simba tunaujua.
Kocha Robertinho inaelezwa kwamba ameenda nyumbani kwao bwana, nakwambia wachezaji wako kule bila kocha, lakini pia kuna mambo mengi yalizungumzwa kwamba kuna wachezaji pia kule hawapo. Robertinho nyumbani kwao, timu iko Uturuki, yani vitu havieleweki, shagar bagara. Pre-season hii ya Simba ya vipi?
Ni kweli lazima nikiri mbele ya waandishi wa habari, kocha wetu Mbrazil Robertinho hayuko Uturuki, lakini hayuko kwa sababu za msingi. Waandishi, kama mtafikiria wiki mbili wiki tatu nyuma zilizopita, Chama cha Soka Tanzania, shirikisho la mpira wa miguu TFF, walitoa waraka kuwafahamisha walimu wote wa NBC, sio? Na nasema ligi zote mpaka za wanawake, walisema kuna kitu kinaitwa refresh course. Na wakaandika kwamba kocha yule ambaye alichukua cheti kwa mara ya mwisho kozi alifanya 2021 haturuhusiwa kukaa kwenye technical bench mpaka aende ku refresh, maana yake aende kidogo akaongeza vitu. Kwa hiyo kuondoka kwake Robertinho kwenda kwao Brazil, maana yake amekwenda kutimiliza hii kozi. Hii kozi ya wiki moja tu. Naamini wana Simba wasio na wasiwasi, watulize mioyo yao. Simba tuna viongozi makini, mwalimu atarudi, ataungana na wachezaji wake, mambo yatakwenda vizuri. Na niwaambie tu wana Simba, kwenye football kuna vitu vingi sana. Kuna ufundi, kuna physical fitness. Kwa hiyo tunapokwenda kuweka kambi Uturuki, cha kwanza, kwa sababu wachezaji walikuwa mbali sana na timu, Walikuwa kila mtu yuko kivyake. Cha kwanza kuangaliwa kwenda kuitengeneza physical fitness. Sasa mwalimu wa physical fitness yupo. Maana yake mwalimu wa physical fitness atakapokwenda kucheza kwenye pati yake, kinachojiri ni nini sasa? Robertinho akija anaingiza ufundi kidogo. Kwa sababu kwenye football vitu viko wazi. Ukiwa na wachezaji quality player hawahitaji mambo mengi, unawaambia tu, anacheza 3-5-1, sisi tukacheze 4-4-2, biashara imekwisha. Kwa hiyo kikubwa tunachokiona watu wa mpira kwenye football, cha kwanza physical fitness, mwalimu yupo na naamini muda si mrefu mwalimu pia atarejea, maisha yataendelea.
Bwana, kocha msaidizi ni yupi?
Kocha msaidizi yupo, ukitaka kola mwa Simba nenda. Na ndio maana mwalimu katika kuondoka kaacha mwalimu msaidizi, kwa sababu technical bench limejaa Simba.
Hivi alitangazwa
Ya, ndio alitangazwa.
kocha msaidizi wa Simba?
Tena alitangazwa wakati Robertinho anakuja. Unajua, ngoja niwaambie, kuna jambo hapa lazima mkaliweke sawa sawa. Wakati Robertinho anakuja, alikuja na msaidizi wake. Walimu viongozi wa Simba wakamtambulisha kwa wao ndio kocha msaidizi. Kwa hiyo unaponiuliza kocha msaidizi, mwalimu msaidizi yupo, yuko Ankara, Uturuki, maisha yanaendelea.
Bwana, tuanze tena dakika ngapi?